Ndugu zangu, leo tunasherekea kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani umungu kukutana na ubinadamu.
Hiyo ni sauti yake Padri Louis Steven aliongoza ibada takatifu ya misa kutoka katika parokia ya Kawekamo jijini Mwanza. Katika ibada hiyo, Padri Louis amewakumbusha Wakristo daima kuishi maisha yanayobeba ujumbe wa habari njema na kupeleka nuru katika maisha ya wengine.
Yesu anazaliwa ili sio tu amkomboe mwanadamu, bali aukomboe ubinadamu. Sasa habari hii ni njema. Mimi na wewe, miguu yetu na midomo yetu na viungo vyetu vinatumika kupeleka habari njema. Je, naitumia miguu yangu, midomo yangu kupeleka habari njema? Tunakuwa nuru? Mimi na wewe tujiulize katika maisha yetu. Leo tunaposherehekea kuzaliwa Mwokozi wetu Kristo, mshumaa wangu wa kiroho ukoje? Kabla hujaenda kwa watu, pitapita kwenye sebule na vyumba vyako vya ndani, safisha. Tulikuwa tunaimba ni Yohane aliaye nyikani, tengeneza njia. Tumetengeneza sana, tukafukia mabonde, tukasawazisha milima. Unasema maajilio jamani, nimefukia, nimesawazisha, tukutane tena mwakani. We, maajilio ni kila sekunde. Krismasi ni kila sekunde. Yaani jana si ilikuwa maajilio, ilikuwa pia ni Krismasi, na leo si Krismasi, ni maajilio pia, kwa maana ya kwamba daima natengeneza, daima nampokea, muda mwingine naanguka, nanyanyuka, nateleza, ndiyo maisha ya Ukristo. Hii nuru kuna muda inafifia, narudi kwa Kristo, na uwasha tena mshumaa, naendelea mbele.
Katika hatua nyingine, Padri Steven amewakumbusha waamini hao kujiweka safi mwilini na rohoni ili maisha yao yawe chachu katika jamii zao.
Kuna mtu mwingine alivyoungama kwenye maajilio, tukutane kwa Kwaresma, kama mahubiri yatamgusa kwa Kwaresma, baada ya hapo maajilio. Lakini kumbuka unapokuja hapa, niruhusu Yesu wangu, haiandamani na tengeneza, haziendani, ndio yenyewe. Wewe upiange tu, mpokee master tu hivi hivi tu, wala kwa sababu padri amekuja, kuna misa lazima. Tuwe nuru kweli, na nuru yetu iangaze. Kwenye ubatizo umepewa nuru, unang'aa. Asikudanganye mtu, wewe ni nuru, una Roho Mtakatifu aliyejaa ndani yako. Je, na sisi tuko tayari kuubadilisha ulimwengu kuwa chumvi na mwanga wa ulimwengu pale tulipo?
Padri Louis ameongeza kwa kuwakanya Wakristo ambao bado hawajajishikamanisha na Kristo, badala yake kutangatanga huku na huko, kwani haiwasaidii na haiwajengi kabisa kiroho.
Tumeupokea Ukristo. Kristo amekuja kutakatifuza yote. Kuna watu leo hii tunapoongea Krismasi hii, anazaliwa mkombozi wa kuja kutukomboa. Hawa watu wameenda nyumbani kutambika. Kweli si kweli? Hata mkiitika kwa sauti ndogo, ndio ukweli. Baada ya kupokea Ukristo, Kristo ameyabeba hayo yote. Una tena kuhangaika na kambuzi na fuvu la babu yako na nini? Yote yamekongomelewa hapa msalabani. Kristo amemaliza. Amua moja, uamue kuwa mshirikina mazima au uamue kuwa Mkristo. Ila huu mchanganyiko utakutesa. Upande huu ni mzee wa kanisa unawahi misa ya asubuhi, upande huu familia yako inakutegemea kwa ajili ya matambiko. Sasa unatuchanganya. Juu umevaa rozari, katikati umevaa hirizi, la huku chini lapumua, huku juu unajifanya Maria Mtakatifu. Hamna kitu bure, haisaidii lolote. Aliyezaliwa kwetu ametuunganisha na Mungu moja kwa moja. Tujitoe kwake, tuache mchanganyo. Kwa hiyo waraka kwa Waebrania pia unatukumbusha kwamba kwa kuzaliwa Kristo kwenye maisha yetu sisi ni Wakristo. Hebu Wakristo wenzangu wa Katoliki, tunapotafakari juu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo mwaka huu, hebu tafakari juu ya mabadiliko yetu. Tusiwe watu wa imani tepetevu, tusimame imara.
Katika christmas hebu tuamke. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Tujitafakari kutoka ndani, tufanye mabadiliko.
Wakiongea kwa nyakati tofauti, Wakristo wa parokia ya Kawekamo wameeleza ni kwa jinsi gani mahubiri yalivyowagusa na kuwaomba wanajamii wenzao kumrudia Mungu, huku wazazi wakiombwa kuwa waangalifu katika kuwalinda watoto wao.
Christmas ni sherehe ya familia, na washauri tu wanafamilia wote wakae nyumbani na watoto wao ili Christmas iweze kwenda vizuri.
Mwaka huu mambo yamekuwa ni magumu kwa watu wengi, lakini tutazidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha na mwaka kesho. Tunatoa ushauri kwa wazazi kusherehekea hii sikukuu kwa amani, kuwachunga watoto wao wasizagaizagae mitaani, sababu sasa hivi hali ya maisha kibinadamu imegeuka, sio ni nzuri.
Kutokana na mahubiri aliyoyahubiri leo padri aliyetuongozea ibada, kwa kweli yamemgusa kila mtu. Kwa hiyo binadamu, mimi nawashauri kabisa binadamu tumrudie Mungu kama alivyosema baba padri. Watu wengi sasa hivi tunashawishika na makanisa haya yanayoibuka ibuka kama uyoga. Watu tumeegemea sana kwenye utajiri, kwenye kuponywa, lakini ni vitu ambavyo ni kama tunarubuniwa. Tunaacha ile asili yetu. Krismasi ya mwaka huu kutokana na changamoto za maisha, kwa kweli wapo wanaofanya vizuri, lakini asilimia kubwa kwa kweli ni kama watu tumeferi. Maisha yamekuwa magumu,